Fremu ya kushona, angalia mitindo mipya kila siku yote mwanamke nguva. Angalia hata ushonaji wa aina nyingine mpya za mjini, wewe ushone watu waende, watu watakufuata. Nikwambieni, kuna sababu ya kujituma na hizi sababu za spiritual ambazo nimezisema hapa. Lakini asilimia kubwa vijana wengi tumekwama. Kwa nini? Hatujitumi, sio shetani. Vijana wengi ni wavivu, hataki kufikiria na kuwaza. Tumekuwa mzigo kwenye familia na mzigo kwenye kanisa. Baba amekusomesha, alipokusomesha, inafika muda matio yapata kichwani. Usilalamike serikali haina ajira, ila kuna muda ukikaa pale kwako, Mungu ameweka kwenye bustani ya Edeni, wewe ndo Adam. Maana yake ni Mungu amekupa miti, Mungu amekupa wanyama, Mungu amekupa mimea, Mungu amekupa bahari. Unapotazama bahari, unaona samaki wako ndani ya bahari. Adam hakuambiwa akavue. Adam alipotazama bahari alitengeneza nyavu akaenda akavua. Kuna mahali Mungu amemwambia Adam nenda akavue? Binadamu wa kwanza kuvua alikuwa ni nani? Binadamu wa kwanza kumkata ng'ombe na kutoa hii ni ngozi, hii nyama, hizi kwato, uwe binadamu wa kwanza ni nani? Aliambiwa na Mungu. Akili ndio ilimtuma. Kuna mtu aliambia kwamba uko chini umekokea dhahabu na madini. Huyu aliyegundua dhahabu na madini huko chini alikuwa anahangaika nini? Yule ambaye aliona kwamba nikichukua kitunguu nikikikata, nikaweka mafuta, kitunguu, nyanya, karoti, hoho, nyama, napata mboga. Huyu binadamu ni nani? Alikuwa anahangaikia nini? Akili. Mungu ametupa akili. Vijana tutumie akili tulizo nazo. Huo umesoma haujasoma, Mungu amekupa akili. Waza nje ya boksi kwamba nitafanya nini usharika uende, ili tusaidiane vikundi viende, si ndio watu wa Mungu? Kuna muda usilalamike, mimi ajira, jifungie peke yako ndani, alafu kaa kwambie wewe akili na kutuma. Sasa shida zimekuwa nyingi sana, nifanyaje niweze kutoboa? Niwaambieni hivi, Mungu anajibu mawazo ya watu na yajua mawazo mnaowazia. Kuna muda ni Mungu akuvushe mahali, anakupa wazo wa kukutoa. Wewe unaogopa kufunga maji ya barafu uuze, kisa kijana upo kanisani, jamii itanionaje? Mimi ndio mwimbaji mkubwa wa kwaya, mimi ndio solisti wa kwaya. Wamama mmekaa joto kali Dar es Salaam saa hizi, unalalamika joto kali sana, wakati una friji ndani unaweza kuganiza barafu na ukauza, umenyamaza. Friji lako unawekea nyama tu za kwako na kula. Alafu unalalamika uchumi ni mbovu. Wakati hapo unataka maji baridi, watu wanakuja kwako, mama naomba maji baridi, funga ya 100 100 wauzie.